Kwanza tumeagiza kila kijiji, na watendaji wa kijiji mnisikie, na watendaji wa kata, pita kwenye nyumba hizo mbaini watoto wenye mahitaji maalum. Fanya sensa, andika jina lake, ni aina gani ya ulemavu alionao, ili sasa serikali ijipange vizuri juu yao. Na hakikisha anapofika umri wa kuandikisha shule, anaandikishwa shule, anakwenda kuungana na wenzake. Nataka tuondoe ile inferiority. Lazima aone kwamba yeye ni sawa na wengine, acheze nao, wamsaidie, aendene nao, na hata katika kusoma anasoma nao. Na wako sasa wameenda mpaka vyuo vikuu, wengine sasa ni maprofesa. Serikali hii inatambua uwepo wao watoto wa mahitaji maalum. Hata waliomaliza elimu zao, serikali hii pia Mheshimiwa Rais amewapa majukumu. Naibu katibu mkuu wa Wizara ya Sheria na Katiba ana uono hafifu, lakini katibu mkuu, na unajua katibu mkuu ndio mtendaji. Serikali imempa vifaa vyote, kompyuta anaweza kuisoma, anatembea, anaandika ripoti za wizara, ili muone kwamba kumbe ulemavu sio kutokuwa na uwezo wa kufanya kazi. Kwa hiyo watoeni watoto waende. Lakini Wizara ya Elimu hii ina profesa ambaye pia ana tatizo la mguu, naye ni mlemavu na anafanya kazi yake. Na wako wengi tu wamepata dhamana. Naibu waziri wangu anayeshughulikia walemavu naye ni mlemavu, Mheshimiwa Ikupa. Wasomesheni, hao ndio wakuu wa wilaya wa baadaye. Wasomesheni, hao ndio mawaziri wa serikali hii. Wasomesheni vijana wetu ili hao waje kuchangia maendeleo ya nchi hii, na wao sehemu ya nchi. Na watendaji wa vijiji, wale wazazi wanaoficha watoto wao ndani miaka nenda rudi, tutawachukulia hatua. Nataka kila mtoto mwenye ulemavu atoke, tuwapeleke shuleni. Serikali inapeleka kwenye halmashauri za wilaya zao fedha ya kuwahudumia watoto hao wenye mahitaji maalum. Huna sababu ya kumweka mtoto ndani. Na sisi tumeelekeza kwa walimu wetu, wafundisheni na hao watoto wenye mahitaji maalum. Kila mmoja ana mahitaji yake. Sasa zile fedha wanapeleka shuleni, mratibu elimu wa kata kazi yake ni kwenda kufanya sensa, kuwatambua na mahitaji yao. Anahitaji basikeli, halmashauri haiwezi kushindwa kununua basikeli moja ile ya kumfanya aweze kutembea. Anahitaji kutembea na fimbo, halmashauri haiwezi kushindwa kununua fimbo ya kumwezesha kutembea pale shuleni, zile fimbo maalum. Kijana wetu mwenye tatizo la ngozi lazima anunuliwe lotion, yale mafuta ya kupaka ili asiathirike na jua. Yule mwenye usikivu hafifu anunuliwe kile chombo kwanza, akapimwa hospitali ili kujua chombo anachohitaji ni cha uwezo gani, ili aweze kumsikia mwalimu anapotoa lecture yake. Kwa hiyo serikali tumejipanga kwa namna hiyo, watoto hawa wapelekwe shuleni.